Mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Siku ya leo nasikia kukupa ujumbe kutoka katika Biblia, ujumbe wa neno la Mungu. Ni katika Waamuzi sura ya 16 na nitaanza na ule mstari wa 15. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na nitasoma ule mstari wa 15. Mistari michache nitaisoma pale. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asiri ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Mstari wa 18. Delilah alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho. Hapo nataka upakalili hapo. Wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Mstari wa 22. Nataka tena umaki. Mstari wa 22. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Baba, asante kwa ajili ya ujumbe huu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, kila atakayeusikia ujumbe huu mpe kuelewa. Mpe kuelewa maana halisi ya Mungu ulichokusudia katika ujumbe huu. Pengine naweza mimi nisiuseme, lakini wewe uende mbali zaidi kwa kila atakayeusikia ujumbe huu. Roho Mtakatifu, sema na watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Nataka kuzungumza juu ya sherehe ya Delilah. Sherehe ya Delilah. Delilah alikaa na Samson akimbusu, akimpa penzi, lakini hakuwa Delilah aliye mwema, hakuwa Delilah mwenye amani. Alikuwa ni Delilah aliyetumwa kwenda kuharibu na kumuua mnadhiri wa Mungu. Kwa hiyo Delilah, pamoja na namna alivyoonyesha penzi kwa Samsoni, penzi mwanamke alivyokuwa akimkumbatia Samsoni, akionyesha yuko pamoja naye, lakini ndani ya moyo wa Delilah alikuwa ametumwa kwenda kuhakikisha ya kwamba anamuua mnadhiri wa Mungu toka tumboni. Ndiyo maana unasema kwenye huu mstari wa 18, Delilah alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake, akatuma mtu kuwaita wale wakuu ili waje wamchukue Samsoni na kummaliza, na kummaliza, na kummaliza. Na Biblia inasema Delilah alipogundua kwamba ameambiwa yote, akamlaza usingizi yule mwanaume, na mwanaume akalala usingizi akijua amelala kwenye mikono ya mwanamke aliye salama. Kumbe amelala kwenye magoti ya mwanamke jambazi muuaji. Akalala, akajiachia mwanaume, lakini ndani ya yule mwanaume lilikuwepo kusudi la Mungu, ilikuwepo neema ya Mungu, ilikuwepo baraka ya Mungu. Kulikuwa na ushindi mkubwa wa kimungu uliokuwa umewekezwa kwa Samsoni kama mwanaume, kama jasiri, kama simba aliyefanya maajabu kwa ajili ya Waisraeli. Kwa hiyo mwanamke akamlaza kwenye magoti yake akimbembeleza, na mwanaume akajua kwamba nina mwanamke aliye bora. Kumbe alikuwa amelala kwenye magoti ya mwanamke ambaye anataka kuua mwanaume. Amelala kwenye magoti ambaye ya mwanamke anayetaka kuua mwanaume. Delilah akambembeleza, akawaita wakuu, na baada ya kumkamata Samsoni, wale jamaa waliona njia mojawapo ya kummaliza Samsoni ni kumtoboa macho. Ndivyo walivyofanya kwenye huu mstari nimesoma hapa. Tumesoma kwenye huu mstari wa 21, Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamng'oa macho ili asione, wakamng'oa macho ili asitembee. Ndugu zangu, ninaanza kuwaona madelila wanaonyanyuka duniani. Ninaanza kuwaona madelila wanaonyanyuka hata katika nchi ya Tanzania. Madelila wanaopanga kumaliza kusudi la Mungu. Madelila wanaopanga kumaliza kazi ya Mungu. Madelila wanaopanga kuwamaliza wanaume waliotumwa na Mungu. Wako naanza kuwaona, lakini tangazo ndilo hili. Msisahau kwamba waliozani Samsoni nywele hazitatoka, zilitoka tena, zilitoka tena. Haleluya! Nywele za Samsoni zilitoka tena. Nawapa tangazo madelila mliopo Tanzania, mliopo duniani, mlioko Uganda, mlioko Kenya, mlioko popote, madelila ambao mmepanga kuwadondosha wanaume na kuwaua, msisahau nywele zitaota tena, nywele zitaota tena. Huo ndio ujumbe wangu. Mkae sawa madelila. Rakapokosakayana. Nasema tena, madelila mliojipanga kuua wanaume wa dunia, wanaume wa kimungu, wanaume wa huduma ya Kristo Yesu uliowekwa duniani, kaeni sawa, kwa sababu msisahau nywele zitaota tena. Samsoni, waliodhani wamemaliza Samsoni, Waliozani wamempiga ameisha, hawakujua kwamba nywele zake zitaota tena. Na mimi nasema fanya ufanyavyo kama Delilah, usisahau nywele zitaota tena. Hakuna mtu atabadilisha kusudi la Mungu. Hayupo, hayupo. Niwatangazie tena madelila, mmepigwa na mtapigwa. Delilah alipochukua pesa na vitu vingine alizani nywele hazitaota, maana alizinyoa, lakini kumbe nywele ziliota tena. Hilo ndio tangazo langu, ndio tangazo langu kwako, ndilo tangazo langu kwa madelila. Msisahau kwamba nywele zitaota tena.
Furahi juu yangu, adui
Mungu abariki. Bwana Yesu asante. Tunajua wako madelila, madelila kwenye nchi, madelila kwenye dunia, madelila kwenye jamii, madelila kwenye huduma mbalimbali, wanaotaka kuimaliza huduma iliyowekezwa kwa wale watu uliowakusudia. Wale madelila wanasahau kwamba Bwana, hata kama ulimchukia Samsoni, hata kama ulimuona Samsoni hafai, bado Mungu uliachilia nywele zikaota tena. Wewe uliachilia nywele zikaota tena, tunajua hautanyamaza kwa madelila wa dunia hii. Mungu usimame, Mungu onekane na Mungu utende. Katika jina lako utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Yahwe, utabaki kuwa Jehova, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, usiyebadilishwa na teknolojia, usiyebadilishwa na chochote. Na kwa sababu hiyo Mungu, madelila wote ambao wanaiteketeza huduma yako, saa yao na majira yao imefika, kwa sababu nywele